Kama vile mchungaji abaguavyo kondoo katikati ya mbuzi, watabaguliwa, mbuzi wawe kushoto, kondoo kulia. Watu watashangaa, warembo wakiitwa mbuzi, wasomi wakiitwa mbuzi, matajiri waitwe mbuzi, wasomi waitwe mbuzi, watu watasononeka, watu watahuzunika, kwani imetendekaje?
Ndio maana mnaona nawaambia kwamba hata watumishi wote wa serikali msijidanganye, hata kama mnaenda makanisani. Tunawaona hata wakuu wa nchi wakienda makanisani, lakini msijidanganye ya kwamba hapo mko pamoja na Mungu.
Mambo yameenda vipi? Msomi aitwe mbuzi, tajiri aitwe mbuzi.
Hata kama wewe unafanya nini, hata kama wewe unatoa nini kwa kanisa, hata kama wewe ndio ulijenga hiyo kanisa, nataka nikuambie ya kwamba serikali ni Mungu kivyake na Yesu ni Mungu kivyake.
Watu wataomboleza na kusononeka, wengi watasaga meno.
Na kama unataka kuona ufalme wa Mungu, toka kwa serikali, tumikia Yesu peke yake. Yeye achanganywi na hatachanganyikiwa.
Mambo yamekuwa yameenda kombo.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Waweza, waweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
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 Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Waweza, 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 Bwana, wewe waweza.
Waweza, waweza, Bwana wa mabwana, wewe waweza.
Patia Yesu makofi kwa wema wake, kwa fadhili zake ni za milele. Haleluya, amen. Bwana ni mwaminifu siku zote. Watu wa Mungu, ni wakati wa kujitahadhari sana sana, haswa kipindi hiki ambacho dunia imekwisha wadia sasa. Ni wakati wa kujitahadhari sana sana. Najua ulimwengu kuna siku utajitokeza waziwazi kwa mwanadamu, ila ni kwa walio katika roho ndio watapewa kuutambua ulimwengu uenendavyo. Na siku zote huwa nawaambia ulimwengu, wewe mteule na mwenye haki, haukutakii mema na wala hauna kusudi jema juu ya nafsi yako na maisha yako. Kwa hivyo imetupasa tuwe waangalifu sana sana. Dunia ina mvuto mkali sana, na mvuto wake mkali ni kumzamisha mwanadamu. Mwanadamu ametekwa nyara mawazo yake kwa sababu ya uchumi, au kwa sababu ya kuchuma, au kwa sababu ya kutafuta mali. Na naona ya kwamba mali ama utafutaji wa mali umekuwa kiegezo kikubwa cha shetani kutumia kwa siri ili kuhakikisha anamtumikisha mwanadamu katika uovu na dhambi, hatimaye mwisho wa mambo mwanadamu yule ajipate kona mbaya. Amen. Ajipate kona mbaya mbele za Mungu wake.
Ni wakati wa sisi kuonyeka, ni wakati wa sisi kujitahadhari sana, maana kila anayeinuka anainuka na akili ya bidii ya kuchuma. Lakini nataka tuelewe ya kwamba Mungu au Yesu anahatarisha ama anahatarisha wanadamu juu ya mali za dunia hii. Dunia imerembeka sana. Dunia imefanya nini? Dunia imerembeka sana. Hata sijui mfano wake ni nini, isipokuwa niseme tu mfano wa urembo wa dunia ni shetani mwenyewe. Haleluya. Najua the devil is not ugly the way you can see pictures ambazo zimechorwa huku na huku, ati shetani ana mapembe, ana meno marefu, ana kinywa kikubwa ambacho hakina mfano. The devil is not actually like that. Kile unachooneshwa ni spiritual side ya shetani, lakini mtazamo wake shetani ni mrembo sana sana sana. Hata shetani akajitokeza hapa waziwazi, utamwabudu ukidhani ni Mungu, kwa sababu maandiko yanasema yeye alipewa uzuri sana, ni mrembo kiwango ambacho si cha kawaida, na dunia ameirembesha namna hiyo hiyo, na ameirembesha akitumia neno la maendeleo. Dunia ni mrembo sana sasa. Katika ulimwengu wa roho, dunia inafananishwa na keki. Nadhani unaona keki vile inavyorembeshwa, vile inavyofanywa maridadi kwa kuwekwa vitu ambavyo ni vingi vya kuifanya keki iwe tamu. Basi mfano wa keki ni dunia. Haleluya. Dunia imerembeshwa kama keki na yavutia sana macho, yavutia hisia ya mwanadamu, inavutia moyo wa kila mtu, inavutia sana macho ya kila mwanadamu. Lakini nataka nikuambie, utamu mwingi unaua. Utamu mwingi unafanya nini? Utamu mwingi unaua. Na ni wakati wa kujihadhari sana na dunia hii. Mambo haya Yesu ameyagusa sana sana juu ya dunia, na wakati alipokuwa akiyanena, kuna pointi moja aliwahi kufikia akasema, hamwezi kutumikia Mungu na mali. Ni kweli si kweli? Hivyo kumaanisha ya kwamba mali ya dunia ni Mungu kivyake, na Mungu aliyefanya mbingu na nchi pia ni Mungu kivyake. Na kwa sababu hii nastahili mwanadamu, wewe ambaye unasema moyoni mwako umekusudia kuona ufalme wa mbingu, haina budi hujitenge na tamaa za dunia na haswa mali yake. Maana dunia imekuwa mrembo sana. Shetani ametumia wanasiasa kuipamba dunia, na hivi mwanadamu akiambiwa ajitenge na ulimwengu, Anaona kana kwamba ananyimwa kitu cha maana sana ambacho angehitaji na angeweza kukipokea katika maisha yake. Lakini utamu na uzuri wa dunia ni sumu kwa nafsi na roho ya mwanadamu. Haleluya, haleluya. Napoangalia kitabu cha Luka 18 kama utangulizi wa mambo haya, ni ya kwamba Yesu anazungumzia habari ya kadhi mmoja. Nasema akawaambia mfano kuanzia hapo mlango wenyewe, Luka 18. Haya, tusomee basi. Akawaambia mfano.
Kitabu cha Luka 18 kuanzia hapo 1. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa ninyi kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa.
Akasema,
Akasema
palikuwa na kadhi katika mji fulani.
Kulikuwepo na kadhi mji fulani, yani judge, yani hakimu ndiye kadhi katika nchi fulani ama katika mji fulani.
Hamchi Mungu,
Yeye alikuwa hata hamchi Mungu, ndio,
wala hajali watu,
na wala hakujali watu.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane.
Na katika mji huo kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa ni mjane,
aliyekuwa akimwendeaendea, akisema,
alikuwa mara kwa mara achoki kwenda kwa huyu kadhi, hakuchoka kumwendea huyu hakimu, huyu judge saa yote. Huyu mama hata ingawaje yeye alikuwa ni mjane, ya? Mjane ni mtu wa namna gani? Amefelewa na Bwana, eh? Okay. Hata ingawaje alikuwa ni mjane, lakini mara kwa mara yeye alienda kwa huyu kadhi, eh?
Akisema,
Na huyu mama kuna kitu alikuwa anadai.
Nipatie haki na adui wangu.
Nipe haki yangu na adui zangu.
Naye kwa muda alikataa.
Lakini kwa muda alikataa.
Halafu akasema moyoni mwake.
Lakini ilifika wakati huyu kadhi akasema moyoni mwake. Alisema nini?
Ijapokuwa simchi Mungu,
hata ingawaje mimi ni dhalimu na simchi Mungu,
wala sijali watu,
hata sijali watu,
lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
lakini kwa sababu huyu mjane ananisumbua, aniachi nikapumzika, aniachi nikawa na raha zangu,
nitampatia haki yake,
nitampa haki zake,
asije akanichosha
huyu naona atanichosha nisipompa haki zake.
Kwa kunijia daima,
Kwa kunijia kila wakati.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Bwana akasema, Sikilizeni kwa makini anavyoongea yule kadhi dhalimu.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia?
Basi kama ni hivyo anavyosema yule kadhi dhalimu, je, Mungu atawapa watu wake wanaomlilia mchana na usiku haki zao upesi? Tosha. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja? Huu ni mfano ambao umetupasa kutufundisha mambo ya rohoni, jinsi inatupasa kuenenda, jinsi inatupasa kusimama mbele zake Bwana wa mabwana. Huyu ni kadhi. Yesu anazungumzia kadhi dhalimu. Huyu Kadhi dhalimu leo katika safari yetu ya imani ni nani? Huyu mwanamke mjane anayemwendea kadhi dhalimu kila wakati akidai haki zake, naye ni nani? Mama ni mjane, hana mume, amefelewa. Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Ingia katika viatu vya huyo mama mjane na uanze kuangalia hiyo picha kati ya yeye na yule kadhi dhalimu. Lakini usisahau Yesu ametangulia kusema nini? Anasema ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. What does it mean? Si rahisi. Si rahisi kukubalika. Si rahisi kupenya. Lakini kwa sababu ya juhudi za kumwomba Mungu bila kukoma, Mungu anafananishwa na yule kadhi dhalimu. Hata ingawaje yeye hakumcha Mungu, lakini alifikia mahali akasema, huyu mama atafika mahali anichokeshe. Haleluya. Na madai yake ya kwamba nimpe haki zake, nimpe haki zake. Huyu kadhi dhalimu atasimamia katika ulimwengu wa roho. Atasimamia nani? Atasimamia Ibilisi, atasimamia shetani. Tuko pamoja? Ndiye anayetolewa mfano. Si rahisi shetani kukuachilia. Wewe ni mateka, wewe uko chini ya mamlaka yake na vifungo vyake hapa duniani. Si rahisi yeye kukuachilia uende ukamtumikie Mungu wako ukiwa na uhuru na ukiwa na nafasi. Si rahisi shetani akuachilie. Haleluya. Kwa hivyo kadhi dhalimu atafananishwa na shetani. Huyu mama mjane naye atafananishwa na kanisa. Kanisa limekosa utukufu. Kanisa limepoteza Mungu. Maana yule Bwana aliyefariki ni maana ya kwamba kanisa limekosa Mungu, limekosa Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu, maana kanisa si jengo na kanisa sio watu, kanisa ni wewe na kanisa ni mimi. Bwana wa wokovu amekufa, tumepoteza wokovu kwa Yesu. Hivyo kwa kuupoteza ule wokovu, kile kifo cha rohoni basi kinalinganishwa na bwana na mke ambaye bwana amekufa na yule mke akabaki mjane. Haleluya. Haleluya. Nani amesababisha haya? Ibilisi amesababisha. Amesababisha kanisa kufiwa na bwana wake. Anasababisha kanisa kufiliwa na mume wake kwa njia ya mvuto na tamaa iliyomo duniani leo.
inayovuta hisia na mawazo ya mwanadamu. Haleluya. Tuko pamoja? Na hiyo ndiyo picha ilivyo. Na ndiyo maana mnaona the so called the church, yaani dini na makanisa ambayo mnayoyaona, badala ya kuonesha lina bwana wake, kanisa limechukua kuwa serikali na dini ndiyo bwana wake. Wamemsahau Mungu na wamemsahau Yesu. Haleluya. Hivyo mwanadamu ambaye ni kanisa leo, yeye ni mjane, maana amejipatia bwana wa kigeni anaitwa serikali, ndiyo msaada wake leo. Amejipatia Umoja wa Mataifa, ndiyo msaada wake leo. Haleluya. Amejipatia dini, ni msaada wake leo. Lakini Yesu anasema nini? Anasema yule mwanamke mjane hakukoma kwenda kwa kadhi. Alimwendeaendea kadhi na kumsumbua akitaka kuachiliwa huru. Haleluya. Haleluya. Juu ya maadui zake ambao wamemfunga kwa sheria. Nami nakwambia kwamba imetupasa sisi kama kanisa duniani leo tufunguke macho kama huyu mwanamke mjane, na sasa tumwendee shetani na kumwambia shetani, upende usipende, wakati umefika utuachilie huru, twende tukamtumikie Bwana Mungu wetu. Imepaswa shetani uachilie roho zetu. Umetutumikisha chini ya mamlaka yako na sheria zako kwa ujanja wako, lakini twakwambia shetani, tumechoka, tumechoka. Sasa tunataka haki zetu. Sisi tuna Bwana anaishi, anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndiye Bwana wetu. Shetani tuachilie, twende tukamwabudu Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa sababu ya kufuliza kumkataa shetani, na kwa sababu ya kufuliza kujirekebisha juu ya matendo yetu maovu na mafu, basi shetani atachoka na sisi. Na akichoka na sisi atasema, sasa huyu mwanamke sharti nimwachilie apate haki zake, aende zake, maana atanichosha huyu. Haleluya, haleluya. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hii ni haki yetu, tutambue siri hii na tuitumie, na tutapona kwa jina la Yesu. Amen. Tuko pamoja? Basi Bwana Yesu anatoa mfano huo wa kadhi dhalimu na Mungu. Anasema kadhalika pia Mungu inatubidi pia, kwa sababu sisi maandiko yanasema wote wamekwisha kumtenda Mungu dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Na yeye asemaye hana dhambi ni mwongo. Haleluya. Tuko pamoja? Huku shetani ametuachilia, huku pia kukubalika pia inabidi tukazane. Si mambo rahisi rahisi, sio mkate na Blue Band. Haleluya. Shetani sio ati ndiye ngumu peke yake, hata Mungu pia ukaa ngumu, kwa sababu hata yeye anafika mahali anaona kuchoka kwa sababu ya maovu yetu. Amen. Amen. Lakini tukaze mwendo na kumwomba yeye bila kukata tamaa. Yesu anasema atatufungulia Milango yake na kutukaribisha kwake, kwa sababu ya bidii na juhudi ya kumwomba yeye usiku na mchana, ili atukubali hata ingawaje sisi hatufai, ya kwamba sisi hatuna maana, ya kwamba sisi ni wachafu, lakini tumefuliza kumwambia Bwana Yesu tukubali, hata kama sisi ni kama mavi, lakini Yesu tupokee. Yesu tusafishe, Yesu tuondolee dhambi, Yesu tuondolee dhambi. Mwisho naye Bwana wa mabwana atasema, basi haya maombi yamekuwa too much kwangu, nasema karibuni kwangu nanyi mkae kwa amani milele na milele. Haleluya! Yaani pande zote is not easy. Kuponyoka kwa shetani ni matanga, kuingia mbinguni sio mkate na bulubani. Yeah. Amen. Ndio maana nikakwambia kuna gharama ya toba. Amen. Tuko pamoja. Lakini Bwana ni mwaminifu kwa wote wanaomtafuta kwa bidii. Amen. Yule kadhi anasema hata ingawaje simchi Mungu, na by the way hakuna siku shetani atamcha Mungu. Amen. The devil will never worship God. Kwa hivyo shetani ndiye kadhi dhalimu. Mwanadamu anaweza mcha Mungu, lakini shetani usiote. Na usije ukafikiria unaweza ombea shetani akaokoka. Haleluya. Tuko pamoja. Hata ingawaje tumesongwa sana na dunia, hata ingawaje dunia imetukalia ngumu, lakini Yesu anatuambia tusikate tamaa. Haleluya. Tumombe Mungu bila ya kukata tamaa. Unapoangalia Yohane Mtakatifu sura yake ni ya 7. Si kitu rahisi. Hebu tuanzie hapo 7, hapo mlangoni penyewe.
Kitabu cha Yohana mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Yes, alitembea, hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatafuta kumuua. Kwa hivyo alitembea Galilaya, hakutaka kutembea kule Uyahudi kwenyewe kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Ehe.
Na sikukuu ya Wayahudi,
Na sikukuu ya Wayahudi,
sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu.
Sikukuu ya vibanda ilikuwa imekaribia.
Basi ndugu zake wakamwambia,
Basi ndugu zake mwenyewe, ndugu za Yesu mwenyewe. Unajua Yesu alikuwa na ndugu. Baada ya yeye kuzaliwa na Mariamu, Mariamu alizaa watoto wengine ambao walikuwa ni ndugu za Yesu. Haleluya. Tuko pamoja? Ehe, ndugu zake mwenyewe. Ehe.
Wakamwambia Ondoka hapa.
Wakamwambia nini? Wakamwambia ondoka hapa Galilaya. Ehe.
Uende Uyahudi.
Uende Uyahudi.
Wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako,
ili wanafunzi wako wapate kuangalia kazi zako
unazozifanya.
Ndio.
Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri,
Hakuna mtu afanyaye neno kwa siri,
naye mwenyewe ataka kujulikana.
Tena huku anataka kujulikana.
Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu.
Unapofanya mambo haya unayoyafanya hapa Galilaya, basi wewe jidhihirishe kwa ulimwengu. Aha.
Maana hata nduguze hawakumwamini.
Kwa sababu gani wanaongea hivi hawa ndugu za Yesu?
Kwa sababu hata ndugu zake mwenyewe wa tumbo toka nitoke hawakumwamini. Haleluya. Hawakumwamini. Tuko pamoja? Sasa leo wacha ndugu zake Yesu, hata baba yako na mama yako wanaweza kukosa kukuamini. Mumeo mwenyewe ama mkeo anaweza kosa kukuamini kwa sababu ya Yesu. Kwa hivyo si jambo rahisi kuona umefikia kumwamini Yesu na kumtii mia kwa mia.
Mstari wa 6. Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
haujafika bado wakati wangu,
haujafika bado wakati wangu,
ila wakati wenu siku zote upo.
Lakini wakati wenu wa kuongea hayo mnayoongea mko nao siku zote.
Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi,
na ulimwengu hauwezi ukawachukia ninyi, utawapenda nyinyi.
Bali hunichukia mimi.
Lakini unanichukia mimi. Na ndivyo ilivyo. Haleluya. Hata mimi hapa nimechukiwa na ulimwengu. Nakwambia kuna watu wanatamani kama wanaweza nishika wakanitafuna na meno kabisa hapa hapa duniani, na haswa Malindi hii. Lakini kinachowazuia wasinifikie hawakijui ni nini. Haleluya. Kwa sababu wananichukia. Tuko pamoja? Lakini ni haki, maandiko yanasema, Yesu akasema ulimwengu hauwezi kuwachukia hao, lakini siku zote utachukia mteule na mtakatifu wa Mungu. Nataka tuelewe ya kwamba hiyo tayari ni tofauti inayoingia kati ya Yesu na nduguze wa tumbo toka nitoke, na wametengana na Yesu kwa kutokumwamini. Yesu hajabadilika, bado ni yeye yule yule jana, leo na hata kama alianza kuchukiwa hata na nduguze mwenyewe. Ukishika njia ya Yesu na ukimshika Yesu mia kwa mia, chuki itaanza hapo kwako nyumbani. Itaanza kwenu ndio uambukize kule nje. Kwa hivyo msishangae kuona mnatengwa na ndugu zenu, mnatengwa na wazazi wenu, mnatengwa na marafiki, mnatengwa na bwana zenu, mnatengwa na mabibi zenu. Msishangae, hayakuanza na sisi, yameanza na Yesu mwenyewe. Kwa hivyo imetupasa kujipa moyo. Yesu anapoingia na kumtawala mtu, ishara ya kwamba mtu huyu anaye Yesu anayedai moyoni mwake, ishara namba 1 ni kuchukiwa. Na ukiona ulimwengu unakupenda wewe, ukiona wenye dhambi wanakufurahia wewe, basi jua ya kwamba wewe ni miongoni mwao, wewe ni pamoja nao, wewe ni rafiki yao, tena wewe ni ndugu yao. Haleluya, ndugu wa wenye dhambi. Lakini utakapoona chuki inaanza kupandwa katikati yako, Na ndugu zako au wazazi wako au rafiki zako, jua katikati Yesu ameikanyaga kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Ni haki ulimwengu unichukie. Kwa nini? Simama wapatie sababu.
Mstari wa 7.
Eha.
Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi,
Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi,
bali hunichukia mimi,
bali hunichukia mimi,
kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu.
Kwa sababu mimi naushuhudia ulimwengu ya kwamba kazi zake ni mbovu. Ndio maana unanichukia. Haleluya. Hiyo ndio sababu. Amen. Madaktari wananichukia, majaji wananichukia, mapolisi wananichukia, walimu wananichukia, magavana wananichukia, ma MP wananichukia, kwa sababu ninawashuhudia ya kwamba kazi yao ni mbovu na inatokana na yule shetani joka la zamani. Ndio maana wananichukia. Haleluya. Tuko pamoja. Ehe.
Mstari wa 8. Kweni ninyi kwenda kula sikukuu.
Nyinyi nendeni mkajifurahishe. Haleluya. Nendeni Yerusalemu, nendeni mkajifurahishe nyinyi. Tuko pamoja. Maana ulimwengu wafurahisha walio wake. Tosha. Nendeni mkafurahi kwa sikukuu zenu. Amen. Tuko pamoja. Ni sikukuu gani hizi? Ni raha ya dunia. Maisha yako ya dhambi ya kila siku yamefananishwa na sikukuu. Maana sikukuu sio kilio, sikukuu ni raha, sikukuu ni mapochopocho, sikukuu ni vitamu vitamu. Haleluya. Sikukuu ni kicheko mpaka jina la mwisho lionekane kwa kamera. Sikukuu. Haleluya. Basi sikukuu inafananishwa na dhambi ya mwanadamu. Maisha yako ya kila siku ya dhambi, ya uasi, ya uovu, basi hayo ndiyo sikukuu yako mwanadamu. Si Yesu akawaambia, endeni, endeni mkajifurahishe, maana ulimwengu hufurahisha walio wa. Ndio maana ukimwambia mtu education is evil, elimu ni ushetani, anakukasirikia kwa sababu ni sikukuu kwake. Education ni sikukuu kwa watu, maana kupitia kwa education watu wanapata titles, big titles. Acha nikuambie, education imeroga mpaka dini vizuri sana, na unapata kuna watu wamepewa majina makubwa katika dini, wanaitwa ma reverend kwa sababu ya education, theology. Anaitwa bishop kwa sababu ya education, anaitwa right reverend kwa sababu ya education. Theology imempatia cheo.
So ni sikukuu kwake. Leo ukija kumwambia that is a sin, karibu atakutafuna. Haleluya. Lakini kumbukeni neno hili, Yesu anasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi ukatumikia dunia na ukatumikia Mungu. Na asiwepo mwanadamu, nilitangulia kuwaambia, asiwepo mwanadamu atakayejidanganya na cheo chake na sifa zake na majina yake makubwa na heshima anazopewa na ulimwengu na wanadamu wa dunia hii, na huku adai ya kwamba ameokoka, adhania ya kwamba kuna mbingu anaenda. Hamna. Mungu si dhalimu na hawezi changanywa na mwanadamu ajipe haki ya kwamba anamcha Mungu. Haiwezekani. Ndio tumesikia maandiko yakisema mtu asikudanganye kwa elimu yake ya bure, na sasa imekuwa ya bure, si ni kweli? Akifuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu na wala si kwa jinsi ya Kristo. Kuna ndoto ile niliwasimulia Jumapili iliyopita, ile ya ule mama kutoka Western, ati akaona Illuminati ndio wenye mali hapa duniani, na akaambiwa ya kwamba kuna Illuminati na mataifa. Yaani mataifa kwao ni wale ambao wanasemekana ni kama maskini, hawana kitu. Lakini akaambiwa leo hivi hao mataifa wamekuwa sawa na Illuminati kwa sababu nao wanafadhiliwa kwa mikopo na elimu ama education. Na leo utamuona mtu anakuambia lazima nisomeshe mtoto wangu, kwani itakuwaje maisha yake? Wacha niende kwa chifu nikatafute basari. Nini hiyo? Ni maskini, hana uwezo wa kulipa karo, lakini anajua kuna basari. Je, hakufadhiliwa huyo? Anajua kuna nini? Kuna basari ambayo itamweka sawa na yule tajiri. Na mtoto wa maskini na tajiri wote watakutana shuleni. Huyu maskini naye amefadhiliwa na tajiri naye amejilipia. Je, hawa wakuwa sawa sasa? Haleluya. Tuko pamoja? Na hilo ndilo ilikuwa lengo la Illuminati kutoka mwanzo. Wakasema ya kwamba lengo la Vision 2030 ni kuondoa umaskini duniani. Je, unaonaje wewe?
Dunia ina mvuto, ina mvuto mama, ina mvuto. Dunia inavutia, ina mvuto mama, ina mvuto. Dunia ina mvuto, ina mvuto mama, ina mvuto. Dunia imekuwa runinga machoni pa wengi, kila kukicha inabadilisha
Launched in 2006 by President Kibaki, Vision 2030 is Kenya's plan for economic, social, and political growth. It's a plan for increased employment, a reduction in poverty, better education and gender equality, and for transparent and accountable government up to the year 2030. Vision 2030 is based on three different pillars: economic, political, and social. This video is about the social pillar. The plan picks out 6 key sectors for economic growth: education and training, health, environment, water and sanitation, urbanization and housing, gender, youth and vulnerable groups, sports, culture, and arts. Education and training. The government plans to increase access to schools, improve the quality and relevance of education, urbanization and housing. We need to provide infrastructure like roads and electricity for our growing population and quality, affordable housing. Gender, youth, and vulnerable groups. The government will help develop the untapped potential of Kenya's women, our growing youth population, and other vulnerable groups such as the disabled. Sports, culture, and arts. 5 national sports stadiums will be built and local stadiums will be refurbished. A new international arts and culture center will be created in Kasarani. These are just some of the projects in Vision 2030. It's an ambitious plan to make Kenya a fairer country with better facilities and a brighter future for everyone.
Umaskini unaenda ama hauendi huo? Hata kama una uwezo, iko basari. Ama atajitokeza mtajiri fulani atakwambia nitamkusomeshea mpaka university. Je, si mumekuwa sawa basi? Na wajinga hawa wamo hata makanisani, maana huu ufadhili huko paka umetumwa paka kwenye makanisa. Wajinga hawa utawakuta makanisani wamesimama mbele ya watu ati wanatoa ushuhuda ya vile Mungu amefungua milango. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu, nimeona Mungu. Hata nilikuwa sina uwezo wa kulipa karo, school fees singeweza, lakini nimepata basari, mtoto wangu anaenda form 1. Haleluya! Amuone shetani anapewa sifa hata ndani ya makanisa. Haleluya. Ama sivyo wanavyoshuhudia. Na anadai ni Mungu. Na kama huo ni Mungu wa msaada wa wanadamu na dunia hii na serikali, basi Daudi naye kwa nini akasema maneno haya? Akasema, nalitazama milimani na mabondeni, msaada wangu utatoka wapi? Mwisho akasema msaada wangu ulitoka kwa Bwana. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa huyu anayepewa hizi sifa ya kwamba nilikuwa sina kitu na sasa ametokea mtajiri mmoja amesema atanisomeshea mwanangu na anashuhudia, basi ya watu hawaoni shetani, lakini kwa sababu ni vipofu hawawezi kumwona shetani. Daudi akasema, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada Nitainua
Macho yangu nitazame milimani, msaada wangu
Nitainua
macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Hebu tuangalie Luka sura ya 12. Hebu tusomee kuanzia mstari wa 13. Nawapa mfano ili tujifunze tangu sasa.
Tasoma. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Mtu mmoja katika mkutano akamwambia Yesu, hebu mwambie ndugu yangu anigawie urithi wangu.
Akamwambia,
Yesu akamwambia,
mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?
Ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au gawazi juu ya mali zenu?
Akawaambia,
Akawaambia,
angalieni, jilindeni na choyo.
Yesu akawaambia, angalieni basi jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Patia Yesu makofi. Jilindeni na choyo. Hebu keti kidogo. Jilindeni na choyo. This word, ili neno limetumika pale, jilindeni na choyo, sio ile ya kwamba mtu amekuja amekuomba kamkate umemnyima ati ni choyo. Hiyo ndio tunajua katika fahamu zetu na lugha hizi zetu za Uswahilini. Haleluya. Lakini Yesu anaongelea nini anapomjibu yule mtu? Ana maana jilindeni na tamaa ya mali. Maana choyo ni ile unajirumbikizia, ile unazuia. Tuko pamoja? Ni kule kuzuia. Hata unaweza kosa kuombwa na mtu, lakini kazi yako ni kukusanya, ukijiwekea, ukisema kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa ajili ya kesho, unarundika. Hiyo ndiyo choyo Yesu anazungumzia, tamaa ya mali, tamaa ya vitu vya dunia, mbio nyingi za kutafuta, mbio nyingi za kutaka vitu, mali. Na hivyo ndivyo ilivyo. Ukimuuliza mtu kwa nini unasomesha ama kwa nini unasoma, maisha yangu ya baadaye itakuwaje? Tamaa iko ndani yake, tamaa ya mali. Na ili uwe mmoja wao Illuminati, lazima upitie process ya initiation yao. Hatimaye unapofaulu na kuhitimu, Na damu yako ikiwa imeingiliana na wao, basi wanaachilia mali kwako kupitia kwa education. Education is a process of initiation. Unatiwa spirit ya kukataa kauli ya Mungu na sheria za Mungu ili uwe na tamaa ya mali, ya uchumi, ya utafutaji. Ndio wanaachilia. Ndio unapata umesoma, wamekupatia udokta, wamekupatia we ni balozi, wanasema we utakuwa jaji, we utakuwa wakili, lakini ni kwa elimu yako. Mahali ambapo itakupatia mkate mkubwa, mkate ulionona, mkate ulio na shibe, mahali mapeni inamwagika. Lakini kumbukeni, hayamwagiki kwako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni sawa wewe ni wakili, wewe ni jaji, wewe ni governor, wewe ni rais, wewe ni makamu wa rais, wewe ni MP, wewe ni seneta, wewe ni dokta, wewe ni kila aina, lakini hayo mapeni kwako hayaji sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Utafurahi, utacheka kwa vinono, utajifurahisha, maana ni sikukuu yako. Yesu akawaambia, basi nyinyi kweni mwende kwa hizo sikukuu zenu. Haleluya. Na kama elimu ndiyo inaweza kukupatia mkate wa kila siku, basi tuna watu wangapi ambao ni illiterate, hawakusoma na wanakula vizuri na wanalala vizuri? Ni wachache? Ni wengi, eh? Na kwa nini mwanadamu asione udanganyifu wa shetani? Ya kwamba hii ni initiation ya aina fulani, yaani unafanyiwa, tutahitaji Kiswahili jamani, unafanyiwa aina fulani ya itikadi za aina fulani za kiushetani uingie, ndiposa pale kando wamekubunia kazi nzuri, yaonekana ni nzuri, lakini haina mapenzi ya Mungu. Yaonekana inafaa, lakini haina mapenzi ya Mungu. Ndio maana mnaona nawaambia kwamba hata watumishi wote wa serikali msijidanganye, hata kama mnaenda makanisani. Tunawaona hata wakuu wa nchi wakienda makanisani, lakini msijidanganye ya kwamba hapo mko pamoja na Mungu. Hata kama wewe unafanya nini, hata kama wewe unatoa nini kwa kanisa, hata kama wewe ndio ulijenga hiyo kanisa, nataka nikuambie ya kwamba serikali ni Mungu kivyake na Yesu ni Mungu kivyake. Alafu wanakuambia serikali ina mkono mrefu. Sasa nyinyi hamuoni hii ni sanamu? Maana Biblia ndiyo inayosema mkono wa Bwana sio mfupi kiasi ya kwamba hauwezi kuokoa na kuponya. Lakini mwingine ametokea hapa anakuambia serikali ina mkono mrefu. Je, hawakufanana na Mungu?
We either need to make our own government or our own religion.
Or both. I think the government is a religion.
How do you define religion then? How do you define that?
Let's mix it.
I define government is a religion, or it is a kind of religion. So how do you define religion? So I believe that a religion is a series of beliefs that may or may not have some kind of evidence around them, but it's a series of beliefs and a series of consequences if you do not follow those beliefs to the letter. So, for example, maybe in Christianity, there's a belief that God exists, God created the world, God created man, man sinned, and therefore man is doomed to be separated from God in a painful manner. The government has its fundamental beliefs that There's evil in the world, and people cannot protect themselves from the evil, so we must force people to pay us through some form of taxation, whether it's a consumption tax or an income tax, and then we will defend you from said evil in the world. Fundamental beliefs that cannot be challenged, or else the entire belief structure begins to crumble, or else the entire belief structure begins to crumble.
The Babylon system is a vampire, falling empire, sucking the blood of the soul.
Come out of her, my people, and never go back again. For all her vulgar vanities have been heaped up as high as heaven. The nations drank her maddening wine. Now God's remembered all her crimes. She'll be paid back double for all that she has done. Fallen, fallen, fallen is Babylon. Fallen, fallen, fallen is the city of doom, the queen of every dark desire. Fallen by famine, plague and fire. Fallen is Babylon. Fallen is the city of doom.
There's more evidence against believing in the government, but people through faith still believe that the government is a good thing.
It's insane!
So the government stays favorable, stays above water by transcending reason and getting people to have faith in them. People's belief in support of the government doesn't even follow reason or logic.
For real power resides in the hands of a few. You voted for parties. What more could you do? But what you don't know is they're one and the same, and you follow the leader who was put there by you. But your blood, it runs red, while our blood runs blue. But you simply don't see it's all part of the game, another distraction like money and fame, vaccinations for illness that will never be, the assault on your children's impressionable minds, and a microchipped world. You'll put up no fight.
Where do you think that comes from? Why is that belief so fundamental for the continued existence of the people around you?
Well, I think, like you were saying, fear is super important. Not only in religions, but in religion and government. If people fear the evil of man, so we need a government to make men do good things.
Misri ile waliokuwa wana wa Israeli ni maisha ya dhambi na utumwa wa kishetani ambayo tumeshirikishwa katika dunia hii na wanadamu na sheria za dunia na sheria za dunia.
Feeling the law kama daughter wa Jairus, feeling the law kama daughter wa Jairus. Speech inasema niko chini ya mwamba, matendo chini ya maji na mamba. Of course tunajua gani louder, lakini ukweli tunaupaka powder. Tunapofagia faith yetu chini ya carpet, the money across tunauza black market. Wanadai wana rep the king, kumbe wana RPE the king. Hey, suluhisho twendeni all out. Kile Mola ana whisper tuna shout. We are going in kama Paulo na Silas, feeling the law kama daughter wa Jairus, feeling the law kama daughter wa Jairus.
Wanadai kwamba wanapenda, wanadai hawatampenda, wanadai kwamba wanapenda, wanadai hawatampenda.
Wakristo toka toka, usiye mpaka lini?
Like a tree firmly planted, I'll be grounded in your word. I will delight in the law of the Lord. I will meditate day and night. Then like a tree firmly planted, I'll be grounded in your word. Blessed is the one who follows the way of the Lord. Blessed is the one. I will delight in the law of the Lord. I will meditate day and night. Then like a tree firmly planted, I'll be grounded in your word. Blessed is the one who follows the way of the Lord. Blessed is the one. Satisfied, oh so satisfied, satisfied. I will delight in the law of the Lord. I will meditate day and night. Then like a tree firmly planted, I'll be grounded in your word. Blessed is the one who follows
Vaccinations for illness that will never be. Vaccinations for illness that will never be.
the way of the Lord. Blessed is the one. Blessed is the one who follows the way of the Lord. Blessed is the one.
Chagueni mtakayemtumikia, chagueni mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana.
Na kama unataka kuona ufalme wa Mungu, toka kwa serikali, tumikia Yesu peke yake. Yeye achanganywi na hatachanganyikiwa. Patia Yesu makofi. Lakini wakisikia nikisema hii, wanasikia kiazi, wanasikia kufa. Haleluya. Nataka nikuambie wewe unayeuza viazi na samaki za mkaango barabarani na unauza vitomato, usijidharau. Yesu amekupatia nafasi kubwa ya kuingia mbinguni. Wacha kusononeka na kuhuzunika. Hakuna mahali katika Biblia inasema Yesu akawahubiri matajiri na maskini. Biblia inasema Nendeni mkamwambie Yohana yale mliyoyaona. Maskini wanahubiriwa habari njema, na vipofu wanaona, viziwi wanasikia, na wafu wanafufuka. Heri mtu yule asiyekuwa na mashaka nami. Haleluya. Matajiri walienda wapi? Nataka nikuambie, wacha kudharau kile kidogo unapata. Tosheka, nyenyekea, endelea kujitakasa. Utaona makao ya matajiri na makao yako itakavyokuwa siku ya mwisho. Tosheka. Acheni tamaa na mambo ya dunia. Hallelujah. This is the word of God. Hebu endelea.
Mstari wa 16. Akawaambia mithali akisema.
Akawaambia mithali moja, akawaambia namna gani?
Shamba la mtu mmoja tajiri.
Kulikuwepo na shamba moja la mtu mmoja mtajiri.
Lilikuwa limezaa sana.
Kwa nini ili neno mtajiri analitumia? Ili neno limejumulisha mpaka maisha ya dhambi ya mwanadamu pamoja na vitu alivyo navyo. Tuko pamoja? Ili neno tajiri kwenye Biblia linazungumza likiwa limejumulisha dhambi na maovu ya mtu au mwanadamu pamoja na vitu alivyo navyo. Amen. Na nikawafunza miaka imepita kwa habari za ujumbe unaoitwa tajiri na Lazaro. Tuko pamoja? Na tajiri tukatambua si tajiri tu wa vitu, bali ni yule ambaye anajifurahisha katika maisha ya dhambi na anasa, na kumfungia Yesu asipate nafasi katika moyo wake, maana hakutaka kutubu na kuiachilia dunia. Akaitwa tajiri mwanadamu. Haleluya.
Akaanza kuwaza moyoni mwake.
Huyu mtajiri akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, Nifanyeje?
akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Sina pa kuyaweka akiba. Yaani huyu alikuwa na vitu vimepita, ni vingi mpaka sasa vimepita. Sasa nitafanya nini? Maana hata vimepita.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu.
Sasa nitabomoa ghala, nitabomoa hazina zangu.
Nijenge nyingine kubwa zaidi.
Nijenge kubwa zaidi.
Na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Na humo ndipo nitakapoweka nafaka yangu na vitu vyangu. Na ndio maana unaona mtu amenunua katukutuku atosheki, anasema sasa mapeni inaingia, sasa nitafanya nini? Maana haya ni ya ziada haya, wacha nipanue ghala zangu. Kupanua ghala zake ni kuongeza tukutuku. Atosheki. Amenunua kapikipiki, ngojea. Ukitaka kujua ametawaliwa na roho ya tamaa ya mali, ngojea. Analetewa 300 kila siku na dereva. Mapeni anaona yanaingia, atakaa mezani pake atasema, sasa mapeni inakuja kuja, sasa nitafanya nini? Sasa nitapanua ghala zangu. Ghala zake kupanua ni kuongeza kapikipiki. Maana hatosheki. Mwisho ile mali imeteka moyo wake, ile mali imeteka mawazo yake, ile mali inamfanya hana time na Mungu tena. Ndiyo huyo Anazama na maji ya mali ya dunia. Haleluya. Anakosa wakati na Mungu. Moyo wake unatawaliwa. Hata ingawaje anahubiriwa, lakini lile neno linasongwa na shughuli za maisha. Lile neno linasongwa na shughuli za kutafuta mali. Mwisho anabaki kutuma, kwa sababu mitandao imekuja, anasema pastor, umeona ka M-Pesa kangu nikafungu kangu ka 10. Nimekuwa busy sana pastor, na wiki 3 sijafika, lakini nitafika tu, kazi imekuwa nyingi. Huyo amezama na maji ya mali ya dunia. Haleluya. Tuko pamoja. Yesu hahitaji pesa zako. Yesu hana haja na mali yako. Yesu anataka moyo wako, anataka kukuona in person mbele zake. Jesus is no longer interested. He is not interested with your wealth. Utakatifu wako, moyo wako ndio utakao takasa kilicho nyuma yako, lakini sio kile kilicho nyuma yako kitakase moyo wako. It can't work. Yesu anataka kuona ukimwabudu. Yeye hana haja na hizo senti zako, hana haja na hizo vitu vyako. Anataka kuona moyo uliovunjika na kunyenyekea. Ehe.
Mstari wa 19.
Panua panua. Ehe.
Kisha nitajiambia.
Kisha nitajiambia sasa. Yuko sebuleni kwake anapiga haya mahesabu. Ehe.
E nafsi yangu, una vitu vyema vingi.
E nafsi yangu, Sasa hata umejenga manyumba mengi ya kutosha na magorofa,
ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
na Tukutuku pia zinatembea barabarani.
Pumzika basi, ule, unywe,
na mikopo imejaa kwa akaunti.
Ufurahi.
Sasa furahi.
Lakini Mungu akwambia,
enda ukidondoa tu 2,000 twa kununua kanyama.
Mpumbavu wewe,
Jinga wewe,
usiku huu wa leo, wanataka roho yako.
leo tu Sasa wanaitaka hiyo roho yako, utafanya nini? Na hizo pesa zako huko zitakuokoa? Hizo tukutuku zako zitakuokoa? Na kuambia jicho litakutoka kama la mjusi kafiri aliyefinywa na mlango, tukutuku zikiwa zimesimama pale nje.
Na vitu ulivyojiwekea tayari,
na hizo vitu umejiwekea tayari
vitakuwa vya nani?
Sasa vitakuwa vya nani?
Ndivyo alivyo mtu,
ndivyo alivyo mtu
ajiwekeaye nafsi yake akiba,
ajiwekeaye nafsi yake akiba,
asijitajirishe kwa Mungu.
Asijitajirishe kwa Mungu. Patie Yesu makofi. Hataki kujitajirisha kwa Mungu, hataki kujitajirisha kabisa. Time ya kurauka kazini yuko nayo, lakini hana time ya kurauka kwa ibada. Biashara itafunguliwa saa 1:30, lakini kanisani atakuja saa 5:30. Huyu ni mtu anayejifanya maskini nafsini mwake badala ya kujitajirisha kwa Mungu. Aha.
Mstari wa 22.
Ya, ama imeishia hapo?
Naendelea.
Aendelea.
Akawaambia wanafunzi wake,
akawaambia wanafunzi wake,
kwa sababu hiyo nawaambia,
kwa sababu hiyo nawaambia,
msiusumbukie maisha yenu,
haya maisha msiyasumbukie kabisa,
Mtakula nini,
Ati mketi mahali mwanze kupiga mahesabu, nitakula nini mimi? Aha.
wala miili yenu mtavaa nini?
Hata hiyo miili yenu ni tutavaa nini? Ehe.
Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula,
Nawaambia hivi kwa sababu maisha yenu ni zaidi ya chakula mnachohitaji. Aha.
na mwili ni zaidi ya mavazi.
Na mwili mlionao ni zaidi ya mavazi.
Watafakarini kunguru,
Tafakarini mambo ya kunguru.
ya kwamba hawapandi,
Wale hawapandi lakini watapita na samaki wako. Ehe.
ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha.
Ndio. Ndio. Na Mungu walisha. Wakati umeshika viazi hivi kunguru na amekula na hana dhambi, hahesabiwi dhambi. Wewe utamlaani kunguru na hata kufa kwa sababu ya laana zako. Hafi ng'o. Tena utamuona tena.
Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege.
Basi Yesu akawaambia, heri ninyi kuliko hata ndege.
Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake?
Ni nani kwenu ambaye anaweza kujisumbua na kujitaabisha atajiongezea hata kimo chake kwa nukta moja? Nani? Aha.
Basi ikiwa hamuwezi hata neno hili dogo,
Na hilo ni dogo lakini hamuliwezi. Aha.
kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine?
Basi ya nini mnajihangaisha kwa sababu ya hayo mengine ya kuvaa na kula? Aha.
Yatafakarini maua jinsi yameavyo,
Tafakarini tu maua ya kondeni vile yanamea.
hayatendi kazi wala hayasokoti.
Hayatendi kazi na hayasokoti.
Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Ehe.
Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni
Kama Mungu anaweza rembesha majani ya msitu namna hii, hata Suleimani mwenyewe hakushinda urembo wa majani ya kondeni. Ehe.
yalivyopo leo na kesho hutupwa kalibuni,
Na yako saa hii na ikifika jioni yamekauka. Aha.
je, hata watendea ninyi zaidi,
Je, yeye hata wafanyia ninyi mlio wake watakatifu wake zaidi?
enyi wa imani haba?
Enyi wa imani haba,
Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa,
msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa,
wala msifanye wasiwasi.
wala msifanye wasiwasi. Maadamu mumenipata mimi Yesu, msifanye wasiwasi, tulieni. Haleluya. Mataifa watahangaika kwa sababu hawana Mungu, lakini kwenu ninyi mnaye Bwana wa wokovu, mnaye Bwana wa majeshi. Tulieni. Bwana asema niwatofautishe nyinyi na ulimwengu. Ulimwengu uone unahangaika na vyote watakavyovifanya havitaokoa roho zao, lakini ninyi nitaendelea kuwatajirisha katika utajiri wa rohoni, hatimaye uzima wa milele. Ehe.
Mstari wa 30.
Mstari wa 30.
Kwa maana hayo yote ndiyo wafuatayo mataifa ya duniani.
Si umeona? Hayo sasa si yako mteule, hayo ni ya wenye dhambi, hayo ni ya mataifa, watu wasio na Mungu. Mungu wao ni vinyago na sanamu, Mungu wao ni mashetani na ibilisi. Aha.
Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo.
Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo.
Bali utafuteni ufalme wa Mungu,
Tafuteni tu ufalme wa Mungu usiku na mchana, tafuteni huo. Haleluya, haleluya. Kufunga na kuomba utafuta uso wa Bwana. Haleluya.
Mwabudu yeye day and night. Tuko pamoja. Utafuteni tu ufalme wa Mungu. Halafu
na hayo mtaongezewa.
Hayo tutafanya kuzidishiwa tu.
Msiogope enyi kundi dogo.
Basi msiogope enyi kundi dogo, si kubwa. Yesu aongelea habari ya kundi kubwa hapa, anaongelea habari ya kundi. Msiogope enyi kundi dogo. Kwa nini? Kwa sababu Baba yenu ameona vema awapeni huo ufalme. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Haya. Hebu nisomee Luka 9. Nisomee tu mstari wa 25.
Tasoma. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote?
Kwa kuwa itamfaa nini mtu kuupata dunia nzima?
Kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe?
Kwa sababu ya kujitaabisha na kujihangaikia akitafuta mali, basi itamfaa nini mtu ajihangaishe, ajisumbue, hata ulali, walala ukiwa mguu nje kwa sababu ya uchumi, kwenda mbio kutafuta mali. Itakusaidia nini mbio hizi zote, hatimaye roho yako iangamie jehanamu? Ndiyo mali umepata, hatujasema hujapata, umepata, ni kweli, lakini andiko linasema itakufaa nini mali hiyo yote na roho yako iishie jehanamu? Haleluya. Tuko pamoja? Hebu nisomee Marko sura ya 10 mstari wa 23 kuanzia 23. Sura ya 10 kuanzia 23. Hebu sikizeni maneno haya.
Tasoma. Yesu akatazama kote kote.
Yesu akatazama kote kote.
Akawaambia wanafunzi wake.
Akawaambia wanafunzi wake,
jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Jinsi itakavyokuwa shida. Umesikia itakuwa rahisi? Umesikia itakuwa rahisi? Hebu keti. Sofa juzi alikuwa anatushuhudia kituambia amepambana na marasta wale ambao ni mabeach boy kutafuta wazungu. Sasa mahali walikutania walikuwa wanafanya kazi fulani kwa nyumba. Sasa wakiongea ongea wakataka kujua kwani yeye anashiriki wapi, maana anawadunga dunga sana na neno. Yeye akawaambia, wakamuuliza, kwani wewe unashiriki kwa Mackenzie? Yule ambaye anasema anaambia watu wasisome. Sofa akawaambia, sio Mackenzie anasema watu wasisome, ni neno la Mungu. Haleluya. Na yeye hajaambia mtu asifanye nini? Asisome. Akawaambia, nataka niwapatie mfano wenu ninyi wenyewe. Si tulikuwa sote bichi nikiwa na marasta Na sasa hivi nimeokoka, ninawahubiria, nataka niwapatie mfano wenu wenyewe, kisha mtaniambia. Kawaambia, hivi sasa nikiwaambia ya kwamba uzinzi ni dhambi, na nyinyi Wengine wenu hata mumeachana na mabibi zenu, mkashika vinyanya vya kizungu vikawapandisha ndege, mkaenda Ulaya. Mnapanda ndege mkienda na mkirudi kwa sababu ya pesa ya vinyanya, na huko ndoa zenu zilivunjika na mabibi zenu wakaenda. Ninapowaambia uzinzi ni dhambi, na nikiwaambia hivyo mlivyofanya ni dhambi na haipendezi mbele za Mungu, nyinyi mtasikiaje? Mmoja akaruka kabisa akasema, nitakupiga. Yeah! Nitakupiga kabisa. Bas, akawaambia basi hivyo ndivyo ilivyo na wasomi. Mtumishi wa Mungu aliwaambia usomi ni dhambi kama neno la Mungu linavyosema. Na wasomi na waalimu waliposikia akihubiri ya kwamba elimu ni dhambi, yeye hajaambia mtu asisome, elimu ni dhambi kama nilivyowaambia uzinzi ni dhambi, na tayari mkajamu na mnaniambia tutakupiga. Basi hivyo ndivyo waalimu wa mashule na wasomi walivyokasirika, wakamuinukia mtu wa Mungu wakampeleka jela kwa sababu amegusa, ameingililia sima yao na tumbo lao, amepagusa hapo penyewe. Sasa waonaje? Wakamwambia basi kama ni hivyo, basi Mackenzie ana makosa, ana makosa, ni sawa, ni sawa kabisa. Oh, ni sawa eh? Patia Yesu makofi. Kama ni hivyo, basi. Sasa wakamgeukia wakamwambia, lakini unajua kufuata Mungu ni ngumu. Haleluya. Sasa wakafahamu kumbe kilichotuweka sisi gerezani ilikuwa ni hasira na ghadhabu ya wasomi, kwa sababu usomi wao umetangazwa waziwazi ya kwamba ni dhambi mbele za Mungu, na hapo ndipo sima yao. Nenda ukaguse mahali posho la mtu lipo. Ndio maana Yesu akawaambia, ulimwengu hauwachukii ninyi, hautawachukia ninyi, lakini ulimwengu unanichukia mimi, kwa sababu ninaushuhudia ya kwamba kazi zake ni mbovu. Ndipo akawaambia, kweni ninyi huko Yerusalemu, nendeni kwa hizo sikukuu zenu. Haleluya, haleluya. Kweli hapo nimeambia mtu asisome eh? Lakini siku zote niliwaambia, ni nini kitakasirisha mtu? Ni kwa sababu ya ile dhambi ikaayo ndani ya dhambi ikaayo ndani yako, ikiguswa utaruka futi 20. Tena ukiwa mbaya, ukiwa umechafuka. Endelea. Kwa sababu tu dhambi imeguswa.
24.
Na usije ukadhania ni kwa nini wakati injili ya marembo iliposhuka hapa wengine walikatika. Ni kwa sababu ya dhambi ikaayo ndani ya mioyo yao. Maana mtu huyo anajua kula kwangu, Anajua mwanamke huyo anajua vizuri nimewekwa kinyumba na mume wa mtu kwa sababu ya marembo haya. Leo naambiwa niyashushe, wacha ninyooshe ruti 11 nikatafute kanisa ingine yako. Makanisa ni mengi, si hapa. Hata ukitaka utahubiriwa huo urembo kabisa, ni injili hapo ndani kwamba ufanye. Haleluya.
Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake.
Wanafunzi wakamshangaa.
Yesu akajibu tena,
Na hivyo ndivyo ulimwengu unashangaa hata sasa.
Na wanasheria wanawaza wakiwazua, wasomi wanawaza wakiwazua, haya maneno ya huyu mtu ni ya namna gani? Na mtu anakaa akifikiria hivi, basi mimi na usomi wangu mimi naenda jehanamu. Waenda jehanamu? Kwani ulikuwa waenda wapi? Hakuna mahali ingine. Maana makao ya milele ya msomi ni jehanamu. Tuko pamoja? Nikawaambia elimu imeanguka, wakaona ni mzaa. Hivi yatupa mateke, iko chini tayari, yatupa mateke, yakata roho. Unajua kwa nini? Hebu ngoja. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anaheshimu neno la nabii. Hakuna kitu kizuri cha upate kibali cha Mungu kiasi ya kwamba lile utakalo linena haikuwa ni mpango wa Mungu. Sijui kama unaelewa hii picha. Haikuwa ni mpango wa Mungu aangushe nini? Elimu. Lakini kwa sababu ya neno la nabii elimu anaanguka. Mungu anaheshimu neno la nabii. Ndivyo ilivyo. Haikuwa ni mpango wa Mungu siku za Eliya Mungu afunge mbingu isinyeshe miaka 3.5. Haikuwa ni mpango wa Mungu. Lakini kwa sababu ya neno la nabii Eliya, Mungu akaheshimu neno la mtumishi wake nabii, akafunga mbingu miaka 3.5. Hiki ndicho kibali tunastahili kukitafuta usiku na mchana. Haleluya. Haikuwa ni mpango wa Mungu elimu ianguke sasa, lakini kwa sababu ya neno la nabii Mungu akaheshimu hiyo. Na nakwambia imepigwa chafi chini na sasa inapiga mateke, inakata roho kwa jina la Yesu. Let me tell you one thing. Hakuna kitu kikubwa kilichozidi uwezo wa nabii mtumishi wa Mungu aliye hai. Hata shetani mwenyewe si mkuu kuliko neno la nabii mtumishi wa Mungu. Hakuna. Sembuse kazi zake, sembuse kazi za, hata kazi zake si kubwa kuliko tamko la nabii mtumishi wa Mungu. Kazi za shetani si kubwa, si kuu. Jifunzeni ninyi wenyewe kadri tunavyoishi na kama Bwana aishivyo. Nilitamka hapa hapa 2016, hapa hapa nilitamka hapa, madaktari walipotuinukia wapi? Makaburini. Ni kweli si kweli? Nikawaambia kwa sababu ya kitendo walichokitenda, basi Bwana wa majeshi ameenda kusambaratisha huo udaktari wao, na mahospitali watu watakufa kwa namna ambayo itashangaza ulimwengu, ili Bwana aaibishe tegemeo la wafalme na madaktari. Hivi leo basi shika maneno haya ninayokuambia siku ya leo. Tegemeo walilo nalo juu ya madawa na mahospitali, vifo vitaongezeka ndani ya mahospitali dunia hii tangu sasa kwa jina la Yesu, ili Bwana aaibishe tegemeo la ulimwengu na dunia.
Hivi leo mbona vilikuwa haviwi kule nyuma? Lakini kwa sababu ya neno, ilikuwa mwezi wa 6 wakati huo ninakumbuka. Ilikuwa mwezi wa 6 Juni mwaka wa 2016. Ikifikia mwezi wa 9 ile migomo ilikuwa kwa hii nchi ya madaktari, my friend. Na si Kenya peke yake, dunia nzima imechanganyikiwa na mambo ya matibabu. Mpaka sasa wametoa robot na ni mapepo ati ndio itakuwa madaktari ya kutibu watu. Si ni kufa hii, imekufa hii.
RoboCop, RoboDog, Robo-Doctor? All right, medical technology is getting weirder by the day, but I mean that in a good way. Take the iKnife, for example. It's a surgical knife that actually vaporizes tissue and then analyzes the smoke that comes out so that a surgeon can know if she's cutting into cancerous cells or healthy margins. Or what about mechanical leeches? They pretty much do what medicinal leeches do, only with less chance of a bacterial infection and a lot less writhing. There's only so much improvement you can do to a tool before you eventually have to turn your attention to the hand that holds that tool, and that's where robotic surgery comes in. So do you remember the autonomous surgery pod in Ridley Scott's Prometheus? How far away are we from something like that? Oh, not as far away as you might think. You see, robotic surgery and computer-assisted medicine are already doing amazing things right now, and the potential for what they could do in the future could change medicine forever. One of the most common surgical robots is the Da Vinci line. Da Vinci is focused on translating a surgeon's control movements into direct action upon a patient. So every time a human moves, the robot moves. Unless, of course, a T-Rex happens to be walking by, in which case the robot actually filters out any of those little hand tremors, so that way you get pure control, no error. Another advantage of robot surgeons is the chance for telesurgery. So let's assume that you're some sort of futuristic penguin research scientist and you're on assignment off the coast of Antarctica when suddenly you need an appendectomy. But your ship is completely trapped by ice and your ship's surgeon has been, I don't know, kidnapped by ice pirates or something. What do you do? Well, essentially, you Skype it in. A surgeon on the mainland sits down at a terminal and supervises robotically assisted telesurgery via satellite uplink. Another advantage is minimally invasive procedures. Now, see, traditional open surgery can leave big scars, they can take a long time to heal, and there's a lot of pain involved in recovery. But what if instead of making a 4-inch incision in your stomach, we were able to do the same procedure using instruments put through little half-inch holes? Now, human doctors have been doing minimally invasive procedures for years, but honestly, there's only so much human hands can do through these tiny holes in your skin. But robotic precision means those incisions have gotten smaller and smaller over time. And if we continue through this miniaturization rabbit hole, who knows? Maybe one day there'll be barely a notion of what an inpatient procedure is. Now, the future for robotic surgery is wide open. Just take a look at what people have created with the Raven line. This is an open source robotic surgeon, and sure, it looks like a couple of mechanical spider arms, but the important thing here is research. You see, it creates a common platform for people to do experiments which will determine the future of robotic surgery. But beyond all that, instead of just talking about robotic assisted surgeries, let's talk about their full potential. We're talking autonomous robot surgeons. Okay, so with machine learning, a robot surgeon could potentially study all the information from successful procedures in the past and apply that to learn how to do those procedures in the future. And if they prove to be as good or better than human surgeons, maybe we wouldn't even go to hospitals to have surgery. Instead, if you expected to have a surgery, you might buy a robot surgeon for the home or for the office or for the spacecraft. Which leads me to a question for all of you out there. Let's say that you have to have a dangerous surgical procedure. Which would you choose? The best human surgeon alive today or the best robot surgeon from 50 years in the future?
Ati robot ndio zitafanya operation. Hallelujah. Tuko pamoja. Tukakaa, muda ukaenda, Bwana akaniambia haya, tuma ingine. Ndio hiyo.
Education is evil. Wakatuweka gerezani. Nilipotoka nikawaambia imeanguka na hakuna mtu ataisimamisha tena kwa jina la Yesu. Hivi nasikia huku mitaani walimu wakiongea ongea huko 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 huko, hata wengine ni walimu na wanasema wametoa watoto wao mashule, na ni mwalimu anaulizwa, hii kwa nini? Anasema wewe sasa ni kwenda kufundisha na ngono tu. Sasa mtoto wangu aenda, vivi nimetoa wangu mimi. Akaulizwa, na sasa wakati mtumishi Mackenzie akisema elimu ni ya shetani, si nyinyi mlikuwa tulikuwa tumuelewi, tulikuwa tuelewi mtumishi wenu. Sasa hii ndio tunamuelewa, but it's too late. Dawa ni kutubu na kuachana na huo ualimu. Hakuna anayebeba mkoba wa mganga na mganga, wote wawili ni waganga kwa jina la Yesu. Endelea.
Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme.
Akawaambia vizuri tena, alitumia neno maarufu sana, watoto. Angalieni jinsi itakavyokuwa vigumu kwa wenye kutegemea mali
kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kuingia katika ufalme wa Mungu. Kutegemea mwenye anazo hahitaji kufunga na kuomba kwa ajili ya uponyaji. Yeye anajua yuko na daktari wake special, kwa sababu anategemea pesa ya, anategemea mali ya. Tuko pamoja? Wenye kutegemea mali. Na ndio maana mnaona watu wanauza mashamba wagharamikie matibabu, watu wanauza mifugo wagharamikie matibabu, watu wanauza maploti na manyumba agharamikie matibabu. Yesu naye anasema, rudia huo mstari, watoto.
Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali,
jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali
kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kuingia katika ufalme wa Mungu. Don't value your money when it comes in the matters of God. Hii value tutahitaji Kiswahili.
Kuthamini.
Usidhamini vitu ulivyo navyo inapokuja katika maswala ya kumtegemea Mungu mia kwa mia. Ukiwa mgonjwa usifikirie nina pesa ngapi ninaenda kuona daktari. Never think in that line. Fikiria vile ambavyo utajinyima kwa kufunga na kuomba, umlilie Bwana akuponye ugonjwa wako. Hallelujah.
Mstari wa 26. Nao wakashangaa mno.
Walishangaa maana walijua tegemeo ni nini? Ni mali. Niko navyo, iko haja gani niende kuomba? Na ndio maana unaona wakifilisika ndio wanakuja kutafuta Pastor Mackenzie. Jua wamefilisika hao. Kwa mganga hakuendeki, kwa madaktari tumechoka, pesa imekwi. Sasa Pastor Mackenzie yuko wapi? Wanasahau walikuwa juzi wako navyo, wakikimbia kona hii kwa mganga na wakikimbia kona ile kwa daktari, kule Jocham na kwenda Aga Khan na Pandia. Walikuwa humo njiani wanaenda wakisema Pastor Mackenzie ni devil worshipper. Walipofilisika wakaanza kuuliza njia ya kwenda kwa Pastor Mackenzie ni ipi?
Watu wenye kutegemea mali huongea mpaka wakamtukana Mungu. Kwa sababu uzima wake anaona yeye na roho iliyo ndani yake inamdanganya uzima wake uko katika vitu alivyo navyo. Endelea.
Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakashangaa sana, Wakamwambia, basi kama ni hivi jemeni, nani ataweza kuokoka?
Yesu akawakazia macho,
Yesu akawakazia macho, akasema,
akasema, kwa wanadamu haiwezekani,
kwa wanadamu hilo ni gumu kabisa kwa kweli.
bali kwa Mungu sivyo,
Lakini kwa Mungu sivyo.
maana yote yawezekana kwa Mungu.
Maana yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa Mungu sivyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ambaye amejua Mungu ni nani katika maisha yake na amempatia sehemu gani katika moyo wake na nafsi yake, yeye hatathamini vitu alivyo navyo, bali katika shida zake zote atamlilia Mungu mchana na usiku, ili Bwana ampatie msaada. Na wakati ya mtu huyu atakapomlilia Mungu mchana na usiku, basi lile ambalo haliwezekani kwa wanadamu atawezeshwa kwa jina la Yesu, na kwake litawezekana kwa utukufu wa jina la Bwana. Haleluya.
Petro akaanza kumwambia,
Petro akaanza kumwambia,
tazama,
basi angalia, sisi
sisi tumeacha vyote,
sisi tumeacha vyote vyote, hata mabibi tumeacha Bwana. Yeah.
tukakufuata wewe.
Tumekufuata wewe, wewe, wewe Yesu, tunakufuata.
Yesu akasema, amin nawaambieni,
Yesu akasema, basi amini nawaambieni, si mnanifuata eh? Mnanifuata mimi eh? Oh, okay. Amini nawaambieni hivi.
hakuna mtu aliyeacha nyumba
Hakuna mtu aliyeacha nyumba
au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu
au ndugu waume au ndugu wake au mama yake au baba yake au hata watoto wake au mashamba yake kwa kusudi moja la kunifuata mimi.
na kwa ajili ya Injili,
Na kwa sababu ya injili hii. Hai.
ila atapewa mara mia
Basi huyo atapewa
mara mia
mara mia,
sasa wakati huu
mara mia sasa wakati huu anaoishi duniani.
nyumba nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia,
Nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba na pamoja na udhia,
na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Patia Yesu makofi. Yaani ameacha akaacha wakakosana hata na baba yake kwa sababu ya injili yangu wakakosana na mama yake kwa sababu ya injili hii wakakosana na ndugu zake, akaitwa yeye ni devil worshipper kwa sababu ya injili yangu. Basi tambueni hivi, basi yeye anayenifuata atapata mara mia mashamba, atakula asivyolima yeye, kwa jina la Yesu. Haleluya. Number 2. Yeah. Number 2, atapata na nyumba, atalala majumba ya kifahari asiyoyajenga yeye. Number 3, atapata na watoto, atakuwa na wafuasi kwa jina langu walio wengi kushinda wale ndugu zake aliyezaliwa nao. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Atapata baba wengine, atapata mama wengine ambao atakutana nao watamuita mwanangu, na wao hawakumlea wala hawakumzaa.
Lakini watamuita mwanangu. Haleluya! Kwa sababu ya jina la nani? La Yesu. Kwa sababu ya jina la nani? Na zaidi ya hayo yote, uzima wa milele. Tia Yesu makofi. Kwa hivyo anapokuambia atapata mashamba, atapata manyumba, usije ukafikiria vitu vya dunia ati atamiliki. Hapana. Anaweza kosa miliki nyumba hata moja, lakini akalala magorofa ambayo hakujenga, na si kwa gharama ya, kwa uwezo aliopewa na Mungu akayalala hayo ya kifahari, yale yanayolalwa na mapresident, na yeye akajikuta amelala huko, ili neno litimie. Patia Yesu makofi. Ameacha mabibi kwa sababu yangu, basi kwa ajili hiyo atakutana na mabibi wengi ambao watampikia vitamu kuliko yule wake, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Na ndio maana anapopita katika Injili, yeye anakaribishwa nyumbani. Karibu mtumishi, karibu, karibu tukule. Hapo anakula kakuku. Je, huyo ni bibi yake amempikia? Patia Yesu makofi. Sifa hizi zote ninakupa Bwana, maana umetenda, hakuna kama wewe.
Adamu na jeshi kubwa la malaika wakiambatana naye, na jeshi kubwa la malaika wakiambatana naye, nayo mataifa yote yatakusanyika mbele zake, wahukumiwe sawa na matendo yao, kama vile mchungaji abaguavyo kondoo